Katika historia ya bara la Afrika kuna majina machache yenye hadhi na ushawishi wa hali ya juu. Moja kati ya majina haya ni Shaka Zulu. Shaka alileta mabadiliko makubwa na kulifanya taifa la Zulu lenye heshima kubwa na linaloogopeka katika bara la Afrika. Safari yake ya kuwa kiongozi haikuwa rahisi, ilijaa changamoto, mikakati ya kijeshi na hatimaye kusalitiwa. Hii ni hadithi ya Shaka Zulu, kiongozi aliyekuwa na ndoto ya kuunda ufalme mkubwa ya watu wa jamii ya Nguni kuwa falme moja kubwa. Shaka Zulu alizaliwa takribani mwaka wa 1787 katika eneo la KwaZulu Natal, Afrika ya Kusini ya sasa, katika ukoo wa Zulu. Mama yake aliitwa Nandi, ambaye alitoka katika jamii ya watu wa Langeni. Baba yake aliitwa Senzangakhona. Huyu alikuwa ni chifu kutoka jamii ya watu wa Zulu. Wazazi wake hawakuwa kwenye ndoa rasmi, na hili lilisababisha Shaka kukataliwa na baba yake na kufukuzwa pamoja na mama yake. Kukataliwa huku kulileta aibu kubwa sana kwa Shaka na mama yake, na walihamia kwenye kabila lililoitwa Mtetwa, ambapo Shaka alikulia na kuwa na hasira kali na hamu ya kulipiza kisasi kwa watu waliomkataa. Utoto wake ulikuwa na maumivu, akipitia unyanyapaa na dharau, lakini Shaka alitumia maumivu haya kama motisha ya kujenga nguvu na ujasiri wake. Shaka aliingia kwenye jeshi la Jefe Chaka Dingiswayo wa kabila la Mtetwa, ambapo alionyesha ujasiri na uwezo wa kipekee wa kijeshi. Shaka alitengeneza mbinu mpya za vita ambazo zilileta mapinduzi katika vita vya jadi za jamii ya Wazulu. Alibadilisha silaha za jadi kutoka kwenye mikuki mirefu inayotupwa kwa mbali hadi kwenye mikuki mifupi mifupi iliyojulikana kama ikilwa, ambapo ulitumika kwa kumshambulia adui kutoka karibu, hivyo kumwezesha mpiganaji kumuua adui kwa urahisi zaidi. Mbali na silaha, Shaka alibuni mikakati ya kivita kama vile mbinu ya ngozi ya ndovu, ambapo alituma vikosi kuzunguka na kuwazingira maadui ili kuwashambulia kwa pande zote. Mbinu hizi za kijeshi ziliwafanya Wazulu kuwa jeshi lenye nguvu kubwa lisiloweza kushindwa. Baada ya kifo cha Dingiswayo, Shaka alichukua uongozi wa kabila la Zulu ambalo wakati huo lilikuwa dogo na alikuwa na nguvu kubwa. Lakini chini ya uongozi wa Shaka alipanua himaya ya Zulu kwa kasi kubwa. Alianzisha sera za kuunganisha makabila ya jirani kupitia vita na udhibiti, na wale waliokataa kujiunga na himaya hiyo walikumbwa na vifo vya kikatili, na baadhi ya makabila hayo yaliamua kutoroka katika eneo hilo na kutafuta sehemu zingine zenye amani zaidi, na ndiyo maana leo hii kuna watu wanaitwa Wangoni. Watu hawa asili yao ni Afrika ya Kusini. Hadi kufikia mwaka 1818, Shaka alikuwa amejijenga kama kiongozi wa kipekee. Aliimarisha umoja wa Wazulu na kuwaunganisha katika jeshi moja lenye nguvu. Katika kipindi cha utawala wake, aliteka na kuunganisha makabila zaidi ya 100 na kuifanya himaya yake kuwa dola kubwa zaidi kusini mwa Afrika. Shaka alikuwa ni kiongozi ambaye hakurudi nyuma katika maamuzi yake. Aliweka nidhamu kali kwa jeshi lake na kwa raia wake. Alisisitiza kuwa hakuna askari wa Zulu aliyepaswa kuoa kabla ya kufikia umri fulani, ili kuhakikisha kuwa wanajeshi wake walibaki na nguvu. Lakini pia askari wake walitakiwa watumie muda mwingi kwenye vita na walitakiwa wapigane mpaka kifo. Ikitokea vita imewashinda, hawatakiwi kukimbia, wanatakiwa wapigane mpaka mwisho. Mbali na mafanikio ya kijeshi, Shaka pia alianzisha mabadiliko ya kijamii na kiuchumi. Alitengeneza mfumo wa utawala wa kabila lake ambao ulidhibiti ardhi, biashara na watu, na aliweza kudhibiti rasilimali zilizokuwa muhimu kwa ustawi wa himaya yake. Kwa mara ya kwanza Wazulu walikuwa na umoja wa kitaifa ambao uliwafanya kuwa na nguvu dhidi ya wapinzani wao wote. Hata hivyo, licha ya mafanikio yake ya kijeshi na kisiasa, utawala wa Shaka haukuwa na amani. Ukatili wake ulishangaza wengi na alifanya maamuzi ya kikatili ambayo yalimtenga kutoka kwa watu wake. Katika mwaka wa 1827, mama yake ambaye anaitwa Nandi, ambaye alikuwa ni kipenzi cha Shaka, alifariki dunia. Tukio hili lilimuathiri kwa kiasi kikubwa. Katika kipindi cha maombolezo, Shaka alifanya maamuzi magumu ambayo yaliwatesa sana watu wake. Kwa nini aliyafanya haya? Labda kuna ukweli kwamba yeye na mama yake walikuwa karibu sana, na mama yake ndiye mtu pekee ambaye alikuwa ametetea haki ya Shaka Zulu kuwa chifu wa kabila la Zulu, hata kama alikataliwa na kutengwa na baba yake. Shaka aliamuru maombolezo ya lazima kwa kipindi cha mwaka mmoja, akipiga marufuku watu kuoa au hata kulima mashamba yao. Alianzisha adhabu kali kwa wale wote waliokwenda kinyume na maagizo hayo, jambo ambalo lilipelekea vifo vingi na mateso makubwa. Hii ilisababisha upinzani mkubwa dhidi ya Shaka kutoka ndani ya himaya yake. Licha ya kuwa kiongozi mwenye nguvu na heshima kubwa, Shaka maisha yake yalikatizwa kwa kusalitiwa na watu wake wa karibu. Shaka alikuwa na ndugu zake wawili wa damu. Mmoja aliitwa Dingane na mwingine aliitwa Mhlangana. Ndugu hawa wawili walimshambulia Shaka kwa ushirikiano na mmoja wa maafisa wake wa kijeshi. Walimchoma kwa mkuki na kuchukua madaraka ya himaya ya Zulu. Na ndio maana Waswahili wanasema, ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Kifo chake kilikuwa na madhara makubwa, sio tu kwa jamii ya Zulu, lakini pia kwa jamii ya Waafrika kwa ujumla. Yafuatayo ni matokeo ambayo yalitokana na kifo cha Shaka Zulu. Namba 1: kuporomoka kwa udhibiti wa Zulu. Kifo chake cha mwaka 1828 kilileta mpasuko wa ndani, kwani aliuawa na ndugu zake Dingane na Mhlangana. Baada ya kifo chake, mapambano ya madaraka yalianza na utulivu wa ndani wa himaya yake ulianza kudhoofika. Namba 2: kuongezeka kwa vita vya kijamii na kisiasa. Baada ya kifo cha Shaka kulikuwa na vita vya mara kwa mara kati ya viongozi wa Zulu na makabila jirani. Ndugu yake Dingane alichukua madaraka, lakini alikabiliwa na upinzani kutoka kwa makabila mengine na hata kutoka kwa wazungu waliokuwa wakianza kuvamia eneo hilo. Namba 3: kuingia kwa wazungu. Kifo cha Shaka na udhaifu uliotokana na mpasuko wa ndani uliwapa wazungu nafasi ya kuingilia kati. Waingereza na makaburu walipata nafasi ya kuitawala eneo hilo. Namba 4: mabadiliko ya kijamii. Shaka alikuwa ameleta mabadiliko makubwa ya kijamii ndani ya Zulu, hasa katika mifumo ya kijeshi. Baada ya kifo chake, baadhi ya mabadiliko haya yalipoteza ufanisi na nguvu ya kijeshi ya Zulu ilianza kupungua polepole. Pia kifo chake kilisababisha mabadiliko katika miundo ya uongozi wa jadi. Namba 5: kuanguka kwa utawala wa Zulu. Kufuatia kifo cha Shaka, utawala wa Zulu haukuwa na nguvu tena. Mfalme Mpande aliyefuata baada ya Dingane alifanikiwa kudhibiti himaya kwa muda, lakini kwa msaada wa wazungu. Hii ilionyesha jinsi utawala wa Zulu ulivyokuwa dhaifu badala ya Shaka. Leo hii Shaka Zulu anakumbukwa kama mmoja wa viongozi mashuhuri na wa kipekee katika historia ya bara la Afrika. Historia yake ni somo la uongozi, mapambano na uwezo wa kijeshi. Alikuwa ni zaidi ya kiongozi, alikuwa ni nembo ya nguvu, uthabiti na maono ya kutengeneza jamii yenye umoja. Sura ya Shaka Zulu imebaki kuwa moja ya sura zinazoheshimika zaidi katika historia ya Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Asante sana kwa kunisikiliza. Tafadhali subscribe katika chaneli yangu kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe, bonyeza alama like, niachia maoni yako sehemu ya comment, na mwisho kabisa usisahau kubonyeza sehemu ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kuzipata simulizi hizi pindi tu ninapoziachia. Asante na wakati mwema.